Al Kheri Online TV.
Tulee kimaadili vizazi vyetu, maliza ukatili na unyanyasaji wa kijinsia na uporomokaji wa maadili Tanzania.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Joha Lemki, ni mkurugenzi kwenye taasisi ya Bi Aisha Sururu Foundation na ni mwenyekiti serikali ya mtaa wa Faya, kata ya Upanga Magharibi. Pia mimi ni mwenyekiti msaidizi shule ya Diamond Primary School. Tunaona hapa sisi ni wajumbe kutoka Aisha Sururu Foundation. Mimi nikiwa mkurugenzi, kuna mkono wangu wa kulia hapa tuna mjumbe, mkono wangu wa kushoto na katibu na mjumbe mwingine. Tumekuja hapa leo kwa sababu tunataka kuandaa kongamano la kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan katika kauli yake aliyosema ukatili, kuondoa ukatili, kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kwanza basi nimpe pongezi nyingi sana Mama Samia Suluhu kwa kuchaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa CCM Tanzania. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amuongoze vyema katika njia zake zote atakazopita ili kuliongoza taifa hili. Baada ya hapo nimshukuru Mama Gwajima. Mama Gwajima kwa kweli amejitoa. Amejitoa. Hivi juzi sisi tumemuona Mama Gwajima alipojitoa kushughulikia hii kauli ya Mama Samia, na sisi tulikuwa tunataka tumchukue awe mgeni rasmi, lakini bahati mbaya ndo huku kuna uchaguzi, huku siku 16 zinamalizika, kwa hiyo imebidi tufanye kongamano bila yeye. Inshallah akiweza atakuwepo hiyo siku, kama hakuweza basi na sisi tunampa hiyo pongezi. Kongamano hili litakuwa tarehe 10 mwezi wa 12 2022. Litafanyika pale shule ya msingi Mnazi Moja kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Tunatoa shukrani za dhati kwa afisa elimu na mwalimu mkuu pamoja na wenziwe wa shule ya msingi kutupatia nafasi hiyo ili kwenda kufanya kongamano letu. Sasa kongamano hili, kwa sababu hii Aisha Sururu Foundation ni ya kidini na dini yenyewe ni ya Kiislamu, tutakuwa tumechagua wakufunzi ambao ni mashehe wengi watakaokuja kusema kwa ajili ya kuwaelimisha wazazi na watoto kidini na kisekula watagusia, lakini zaidi watawaelimisha kidini. Kwa hiyo tunaomba wanafunzi wote wa primary, wa sekondari, wa chuo, wa makoleji wote waje na wazazi pia waje, kwa sababu kusomesha mtoto ni triangle. Kuna mtoto kakaa juu, chini upande wa kulia kuna mzazi, upande wa kushoto kuna mwalimu. Kwa hiyo siku hiyo naombeni mje nyote ili tuweze kuelimishana namna gani tutaweza kuondoa huu unyanyasaji na kuporomoka kwa maadili. Tunapita tukisema mtoto wa jirani hanisi, mtoto wa jirani hivi, lakini je, kaelimishwa yule mtoto? Je, mzee kaelimishwa? Inawezekana yule mtoto kazaliwa na jinsi za kike lakini haijulikani. Lakini ingejulikana angepelekwa kwa psychologist akapewa elimu, au angepelekwa hospitali akaongezewa jinsi za kiume akawa mwanamume tu rijali. Lakini sasa haya yote sisi kina mama tunaficha. Tukizaa mtoto kama yule tushamwona yuko namna vile, tunaficha, ndio mwisho wake inakuwa tena matatizo. Kwa hiyo naombeni tena kila mtu, kila alowajibika kesho hiyo siku ya Ijumaa mosi afike, kila mwenye ushauri wake aje, tutamkaribisha naye kuelezea pia. Asanteni sana, nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Leila Hassan Yusuf, ni mfanyabiashara. Tunawakaribisha sana kwenye kongamano la Bi Aisha Sururu Foundation, kongamano la kidini kwa ajili ya maadili ya watoto, wazazi na walimu na walezi pia wanaolea watoto ambao hata sio wa kwao.
Kutakuwa kuna my psychologist pia watakaojaribu kuzungumza na wazazi na watoto, na zaidi tutataka kuzungumza na wazazi pia kuwaeleza juu namna ya kuwahendo watoto wao na namna watakavyoona matatizo kwa watoto wao, jinsi ya kuyasaidia badala ya kuwa wakali kwa watoto, kujaribu kuwaweka watoto wazi. Sasa hivi ulimwengu ni utandawazi, mapema bora kumweleza mwanao maisha yakoje na kuwa na mtu ambaye, yani kuwa privacy na mtu ambaye ni mkubwa kuzidi umri wake. Pia namna ya malezi ya watu tunaowakaribisha kwenye majumba yetu, labda kina baba mdogo, kina wajomba, kina nani, namna sasa hivi wanavyoharibu watoto, jamii inaona. Kwa hiyo inabidi kabisa kuwaeleza watoto, huyo ni mjomba, huyo ni kaka, huyo ni nani, lakini asije akakufanyia haya na haya. Yaani tutajaribu kuwa wazi kwa wazazi namna ya kulea watoto wao na namna ya kuwaeleza jinsi gani ya kuweza kuishi na watu wengine kwenye jamii ili wasiweze kuharibikiwa au kufanyiwa matendo ya kikatili.
Naitwa Mwanaidi Bakari, katibu wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Tuko hapa leo kuwaelezea kwamba tumeandaa kongamano la kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, swala zima la uporomokaji wa maadili. Shughuli hii tutaifanya pale katika ukumbi wa shule ya msingi Mnazi Mmoja, lakini tutaanzia kwenye ofisi ya taasisi ambayo iko Mtaa Faru, tukielekea kwenye ukumbi kuanzia asubuhi saa 2 tutaelekea huko mpaka saa 6 shughuli itakuwa imekwisha. Dhumuni la shughuli hii ni kuweza kukutana na vijana, wazazi na walezi, kuweza kutoa elimu ya malezi, jinsi ya kuweza kukaa na watoto wetu na kujua matatizo yetu, lakini kuwa na umakini wa kuwasikiliza na kujua shida zao. Wazazi wengi wamekuwa ni wakali, wazazi wengi wamekuwa hawana muda wa kukaa na watoto. Hii pia inapelekea mporomoko wa maadili. Lakini katika kongamano hili litahusisha watu mbalimbali ambao watakuja kutoa mada, maukti, mashehe na viongozi mbalimbali wa serikali, kwa sababu swala hili la maadili ni la kidini, lakini pia ni la kifamilia. Hivyo tumewahusisha watu wote. Dini inasema nini juu ya kumlea mtoto, lakini pia katika jamii tunazungumza nini juu ya malezi ya watoto. Wito wetu kwa jamii kwamba tunasema jenga maadili, jenga nchi. Nchi ambayo haina maadili mazuri watu wake, ina maana na nchi pia itakuwa inayumba. Kwa hiyo tunasisitiza sana wazazi kuwasimamia watoto katika maadili mazuri ili tuweze kuweka viongozi na wazazi wa baadaye ambao wenye maadili mazuri.
Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa leo tukiwa salama mbele ya vyombo vya habari, tukiwa tunapaza sauti na sisi kwa ajili ya kupinga ukatili na unyanyasaji kwa jinsia, yani wanawake na watoto. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ambaye anapigana kufa na kupona kuhakikisha kwamba haki na usawa unatendeka katika kutenda haki kwenye jamii yetu, hasa jinsia. Tunamuona Mheshimiwa Waziri akipambania uhai wa vijana na hasa watoto wenye umri mdogo ambao wananyanyasika zaidi kupitia sisi watu wazima ambao tunawapunja uhai wao kwa kuwawekea vipingamizi vigumu na hasa kuwanyima haki zao za msingi za kuweza kuwa uhuru. Kupitia taasisi ya Aisha Sururu, tukimpongeza Mama Gwajima, Mheshimiwa mwenye dhamana ya wizara hii ya jinsia, wanawake na watu wenye makundi maalum, tunatoa wito kwa wakazi wote wa Dar es Salaam na viunga vyake kuhudhuria katika kongamano hili ambalo litakuwa la aina yake katika kutoa mada kama zilivyotajwa na wajumbe waliotangulia, ili tuweke misimamo thabiti kwa ajili ya kupinga vikwazo kwa watoto wetu pamoja na unyanyasaji unaotendeka ukiwa mashuleni, majumbani, barabarani, kwenye magari ya umma. Basi tunaomba wazazi na vijana wajitokeze kwa wingi kuja katika Kongamano hilo ambalo litafanyika siku ya tarehe 10 ambayo ni kilele cha maadhimisho haya ya kupinga unyanyasaji wa jinsia, waje, na hasa ikiwa likizo, basi kutakuwa na muda mzuri. Lakini pia na viongozi wetu wa kiserikali, jeshi la polisi tumewaalika, nao watakuwepo na watatutolea mada na nini wanachokifanya juu ya upingaji wa unyanyasaji wa kijinsia. Baada ya kusema haya, nishukuru sana, niwaombe Watanzania wote tukaribie siku hii ili tupate kunufaika juu ya hayo yatakayoelezwa na viongozi wetu wa chama pamoja na serikali, lakini pia na sisi viongozi wa taasisi. Asanteni sana, nashukuru.
Tulee kimaadili vizazi vyetu,
maliza ukatili na
unyanyasaji wa kijinsia uporomokaji wa maadili
na Tanzania.
Unaangalia Al Kheri Online TV.